Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Sasa kaka, samahani kidogo.
Ndio.
Nimetokea hivi kati hivi, lakini nia yangu kubwa ilikuwa ni kwenda Manzese. Lakini sasa naona kama njia zimenichanganya hapa. Sio ni hii, sijaelewa bado.
Relax. I'm directing you. So listen me very well. You know me? Utapita na njia hii. Utakwenda mbele, utateremka, kuna kama kijibonde hivi kidogo. Hicho kijibonde kina kijidaraja, utavuka. Mbele utakuta kuna bodaboda na vikelikeli, sawa? Unakwenda Manzese sehemu gani?
Manzese darajani.
Correct. Ni 1500 nauli yao. Kama watakusumbua waambie kasema Mr. President. Yes.
Sasa kwani hivi mfano kama tukiwa ni bora niende au bora nirudi, tunaona kama kote kote mbali mbali.
Kijana, unapokwenda unapajua ama unauliza ili upajue? Tulishakuelekeza short and clear this way, use your brain. Why is not you understand?
Sawa. Shukrani kaka.
Okay.
Shukrani sana. Asante sana kaka.
Thank you very much.
Blaza. Wewe blaza.
Tulia. Embu kwanza tulia. Tatizo nini?
Kadondosha hela zake. Bro.
Wewe. Wewe umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Manzese.
Hebu shusha pumzi juu. Peleka juu, shusha. Tena. Shusha. Relax, cool down. Tulia.
Hela za watu hizi bro, sio vizuri, dhambi.
Tulia kwanza wewe. Wewe umeona dhambi hela tu wewe, si ndio? Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza. Wewe umezaliwa wapi?
Nishakwambia Manzese bwana, tumrudishie hela zake.
Hebu tulia. Sasa Manzese utazulaje Manzese? Ndio maana kitako tuko mnalia nzee kama nzigo ule mdudu. Hebu tulia kwanza. Hizi pesa tugawane ukapate japo kwa kiwanja umstiri hata bibi yako.
Kwa hiyo yani zile tugawane tena mimi na wewe, na hela za watu hizi.
Hebu tulia basi.
Sikia bro, basi kama nataka tugawane, tuje tufanyaje? Tusigawane hapa. Mwenyewe anaweza karudi hapa. Tukakutane kule Mbagala rangi tatu.
Umeona akili za wanaume zimekuja? Hizo ndio akili za wanaume hizo.
Kwa twende. Tukutane sasa Mbagala rangi tatu.
Watu hawafanyi hivyo. Lete huo mzigo kwa sababu unaonekana kidogo una pressure.
Afanye hivyo vipi? Subiri bro. Kwa mimi uniamini.
Nakuamini ila nigaie na mimi tuaminishiane.
Sasa nikugaie vipi?
Kwa hiyo wewe mwenyewe uniamini.
Sawa, mimi nakuamini, shika hizo hela zako.
Sawa, hayo ndio mambo ya maana.
Sawa. Subiri kwanza. Wewe si uniamini mimi?
Nakuamini.
Niaminishe na wewe sasa, eh?
Na mimi nikuaminishe?
Niaminishe sasa vipi bro? Hapa tugawana hapa jao, hapa tukigawana hapa itakuwa vizuri.
Shika, mimi hii namba imesajiliwa kwa alama ya vidole. Namba yake naijua nitakupigia.
Subiri. Kwa ni hapo bro, hii ni simu tu pekee yake ndio inaniaminisha kwamba mimi 300,000 tu.
Simu ya laki, ndiyo 300,000 ndogo.
Bro, haiwezekani bwana.
Sawa, shika na hii basi.
Sasa hapa kidogo at least sasa bro, hii nauli simu yako unaikuta nakurudishia, ila tukagawane hiyo.
Usichezee sasa humo.
Kwa hiyo tukifika pale sehemu gani penda kukutana?
Kongowe pale, hapa naosha magari kwa pembeni hapo njoo.
Sawa basi, haina noma.
Sawa, haina shida.
Poa bro.
Nenda bwana.
Poa poa.
Nenda mwana wa kwenda. Mjini bwana, mjini ng'ombe hawaishi. Hivi kwa akili yake kitita kama hichi eh? Kuna laki nne laki nne ngapi? Ama kweli mjini bwana ng'ombe hawaishi. Ng'ombe hao. Mama Kilakshan, vunja nyumba hiyo, kidume kinaingia. Hivi sasa ni majira kamili.
Mume wangu leo nakuona umekuja na miemko kama mboto.
Mwanau sio miemko kama mboto. I am nimerudi katika ubora wangu. Nimerudi kidume kama unavyoona Wachina walivyoondoka Tanga. Ndio maana Watanga wakiongea tusikia sheshe sheshe she sheshe saba she saba she. Wale ni Wachina walikaa sana Tanga.
Aya. Nipe siri na mafanikio.
Mwanaume ongei wewe. Mwanaume is not talking too much. Use your money.
We, mume wangu.
Sasa wakati unafungua naomba uniite jina zuri kabisa. Sitaki kuitwa mume leo nina pesa. Embu weka HONY hii. Em call me honey.
Honey.
Please kinanda.
Baby. Haki ya Mungu. Umenifurahisha mie.
Naomba wakati unachagua chagua hivyo vitu vyako, piga simu katika idara ya mabati, waje nataka niwezeke hapa kama kanisa watu wa Dodoma kabisa, kipaa kiende juu.
Hey.
Nilitegemea.
Kwa hiyo mume wangu, hela hii ndio nataka kujenga tununue mabati. Hii mikaratasi.
Mbona niharibia mudi unasema?
Laksha. Ina maana hata 10,000 ya juu nayo bandia?
Mtu mzima ukaibebe mikaratasi ndo surprise.
Jamani, watu wana akili mama. Mtume! Mke wangu nimechinjwa. Haki ya Mungu nimechinjwa. Simu ya Mangi nimempa mia yule mtu.
Nini?
Simu ya Mangi ile ya 400,000 nimempa. Nimemwambia shika na hii simu, nimejua kuna 400,000, 400,000 humu nyingi. Haki ya Mungu nimechinjwa mie. Kuna tetesi wanga wamekula. Kibaya zaidi mke wangu hela kwa marejesho hapo ndo pagumu.
Elangu ya upatu. Imekuwaje na wewe jamani?
Acha nishushe pumzi mie sababu yangu. Mwanangu leo kodi laki samfu. Mdomo wote wa uchungu.
Haka mwenzangu, fanya ufanyavyo, nataka hela yangu. Hako.
Mke wangu. Tuko tunafurahi yote sasa hivi hapa.
Sitaki.
Usifanye hivyo Makilaksha. Mama Kilaksha.
Nataka hela yangu.
Usifikie huko Makilaksha.
Sitaki.
Sasa mimi sura yangu naiweka wapi mjanja mimi nikatape? Mimi wa kunipa mabox mimi. I am kingdom. Bamba kia mtoto la mama Kiba mimi. Binadamu wabaya. Yaani mimi najua nina brain, nina akili. I am genius. Nimekutana na watoto wajiita fukufuku. Mtoto kunipiga tu sijui ana dawa ile. Eti kaniuliza Manzese, nimeacha simu kwa Manzese. Nimeacha simu mimi kwa Manzese. Namuelekeza president mimi sina hata mlinzi mke wangu wewe. Mke wangu usinisamee. Naomba uniandikie talaka niondoke. Angalia kiatu kwa ajili ya mbio hichi mke wangu. Angalia kiatu kwa ajili ya mbio, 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 mbio. Halo. Yamenikuta mpaka najuta, valia bukta kibwebwe kwa mambo kede kede. Kwa sasa ni mpweke, sijui nicheke, sijui nilie, kiishi kwa upanga na kufa kwa upanga. Ha.
Fanya mpango nige hela yangu.
Sina hata mpango na kazi nishaacha kwa matusi yao, nimemtukana meneja, nimemtukana nani, kumbe 10,000 wewe. Haifai hata kama chauka. Kila kisha alirudi shule.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.